Tumtukuze Mungu nyakati zote, nyakati nzuri na nyakati mbaya, wakati tumebarikiwa na wakati tunangoja baraka, wakati tumeshinda na wakati tunapata changamoto, tukajifunze kumtukuza Mungu. Tutaonyesha shukrani kwa njia gani? Number one, tunaonyesha shukrani kwa kumsifu na kumwabudu Mungu. We show gratitude through praise and worship unto God. Tunaonyesha shukrani wakati tunamsifu na kumwabudu Mungu. Sifa ni kuinua Mungu kwa sababu ya matendo yake ama mkono wake, yale ambayo Mungu ameshafanya na hata pia yale ambayo atafanya. Ibada ni kuinua Mungu kwa sababu ya jinsi Mungu alivyo. Who God is. Who God is. We worship God because of who God is. Kwamba jinsi Mungu alivyo. Mungu ni muumbaji. Mungu ni mwema. Mungu ni upendo. Mungu ni Mungu mkuu. Mungu ni Mungu ambaye ni wa ajabu. Tunamwabudu kwa sababu ya jinsi yeye alivyo, habadiliki. Habadiliki na wakati, habadiliki na mahali, habadiliki na nyakati, habadiliki na miaka, na miezi, na wiki, na siku. Atabaki Mungu yule ambaye alikuwako, yule ambaye yuko na yule ambaye atakuwa. Ni Mungu wa ukweli. Hakuwahi kudanganya, hadanganyi, hata danganya wakati wowote ule. Tunamwabudu kwa sababu yeye ni Mungu. Hubadilisha hali na watu, lakini anabaki Mungu. Hufanya mambo mengi katika maisha ya wale ambao wanamwamini kwa sababu yeye ni Mungu. So katika kushukuru Mungu, unamsifu. Unamsifu kwa sababu ya yale ambayo ametenda. Ni mambo gani Mungu amekutendea? La kwanza, asubuhi ya leo ametuamsha. Hatukuamka kwa sababu ya nguvu zetu. Yeye ametulinda usiku. Yeye ametupatia